Karibu katika kipindi cha afya kinachokujia nami Dr. Sumayi. Leo somo letu ni kama swali, je, ikitokea mtu amekohoa mbele yako, mikono iliyosafishwa kwa maji na sabuni pamoja na matumizi mazuri ya sanitizer, je, hivi vitu vitaweza kukukinga dhidi ya hivi virusi vya korona? Jibu lake ni hapana. Pamoja na kunawa mara kwa mara, kusafisha mikono pamoja na matumizi mazuri ya sanitizer yataweza kukukinga dhidi ya hivi virusi vya korona endapo labda utajishika usoni na ulishika sehemu ambazo mtu wa korona pia alikuwa ameshika. Ikitokea upo kwenye mkusanyiko wa watu wengi na katikati yenu kuna mtu ambaye ana virusi vya korona, na ikitokea huyo mtu amekohoa mbele yako na wewe huenda haujavaa maski na huyo mtu mwenye virusi vya korona hajavaa maski, utaambukizwa. Leo nitakuelekeza njia ya kujikinga na hivi virusi vya korona. Njia nzuri ni matumizi sahihi ya maski. Watu wengi hawajui maski sahihi, lakini pia hawajui matumizi sahihi ya hiyo maski. Sio kila maski inafaa kukukinga na wadudu pamoja na hivi virusi vya korona. Usinunue tu maski permanent, umenunua 10,000 na au zaidi ukifikiri kwamba utaitumia siku zote. Hapana. Nunua disposable mask, vaa masaa 3 mpaka 4 kisha tupa, vaa nyingine. Na ikiwa upo kwenye mkusanyiko au wewe mwenyewe una virusi vya korona, hiyo maski ina sehemu mbili. Kuna sehemu ambayo imekolea kama unavyoona ukijani huo umekolea vizuri, lakini kuna sehemu ambayo haijakolea sana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kama hauna virusi na upo kwenye mkusanyiko, sehemu ambayo imekolea vaa kwa nje, na ukivaa kwa nje hii itakusaidia kwamba wadudu wasiweze kuingia kwa ndani. Lakini kama wewe tayari una hivi virusi vya korona, hiyo sehemu iliyokolea unatakiwa ivae kwa ndani. Unapovaa kwa ndani unazuia wadudu wasiweze kutoka nje. Kwa hiyo nunua maski sahihi, itakusaidia kukukinga na kuwakinga wengine. Asanteni.